Tusidharau madhambi. Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi anasema al-maasi baridul kufr, maasia ndiyo posta master wa ukafiri, ndiyo yanayekufikisha katika ukafiri. Maasia, unaanza na maasia madogo, lakini ndiyo yanayokupeleka mpaka unafika katika ukafiri. Kwa hiyo unapodharau dhambi ukasema hii ni dhambi ndogo, hii Allah ataisamehe tu, nikiswali sasa hivi aljumaa, nikija kuswali na alasr, hii inasameheka. Wewe mwenyewe ukajiwekea hivi, subhanallah, huelewi kwamba unachukuliwa hatua kwa hatua mpaka unakwenda kufanya zile dhambi kubwa ambazo kazi yake ni kukuangamiza. Ndugu zangu, dhambi ya zina haikuanza hivi hivi. Dhambi ya zina ilianza kwa mtu kujihalalishia kumwangalia mwanamke, akaona kwake ni halali maadamu hajajistiri na yeye ana macho na macho hayana pazia, na ameangalia mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, yote amehalalisha, inampelekea sasa kwenda katika zina. Zina yote iliyotokea haikutokea isipokuwa imeanza kwa nadhar, kwa kuangalia na mtu kuhalalisha kwamba hii ni dhambi ndogo. Sasa achilia mbali hii ya kuangalia, zina ya kuangalia katika simu zetu, kuangalia wanawake, kuangalia vitu vya ovyo. Watu wamejihalalishia sasa hivi kwamba ni vitu vinapostiwa na ndiyo utandawazi na ndiyo mitandao bwana, eh? Lakini unakazia, unaangalia, unapita katika yale masala na kuona kwamba hii ni dhambi ndogo, lakini hatima yake inakupelekea unapendezeshwa na uliomuona, unatafuta namba yake ya simu, unamwandikia message, si unamtumia kikopa cha moyo kwamba umependeza, naye anakwambia asante sana, unaitwa nani? Naitwa fulani, unakaa wapi? Nakaa sehemu fulani, unafanya kazi gani? Mnyororo wa maasi umetokana na dhambi ambayo wewe umeiona ni ndogo, lakini hatimaye imekufikisha katika dhambi muhlika ya kuangamiza ambayo ni dhambi ya zina. Kwa sababu gani? Tumepuuza, tumedharau madhambi haya madogo tunayoangalia. Dhambi ya kuua ilianza kwa husda na chuki. Mtu akajihalalishia kuwa na husda, akajihalalishia tu kumchukia mtu fulani, inampelekea mpaka inapelekea katika dhambi za kuua, dhambi ya ugomvi, dhambi za uhasama. Madhambi yote tunayoyafahamu yameanza katika madhambi madogo madogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitani. Hajasema la tattabi'u shaitana, msimfuate shaitani, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kumuona shaitani. Khutuwati shaitani ni vile vitu anakuachia alama, anakuvuta, anakufanyia maasi au yaone madogo, anakwambia njoo tu, hayo madogo, njoo tu, njoo tu, njoo tu, mpaka ukifika kwake. Sasa baada ya kufuata hatua zake, msimamo wake unabadilika. Waman yattabi khutuwati shaitan, yule ambaye atafuata nyayo za shaitani, fa innahu, basi shaitani ya'muru bilfahshai wal munkar, atamwamuru kufanya uchafu wa zina na atamwamrisha kufanya mambo maovu. Kwa hiyo unapofikia katika kufanya mambo ya uchafu ya zina na mambo maovu, ni kwa sababu ulianza kufuata nyayo za sheitani. Anakuwekea alama, anakuwekea bites kidogo, unafuatilia, unafuatilia, unafuatilia mpaka anakudhibiti. Akikudhibiti sasa, sio mfuasi wake tena, mtumwa wake. Anakuamrisha ufanye zina, anakuamrisha ufanye maovu. Umeanzia wapi? Umeanzia katika wewe kujirahisishia madhambi madogo, ukayaona ni madogo na yatasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika zama tulizonazo tuna mtihani mkubwa wa kufanya maasi ambayo ni mazito, lakini sisi tukayaona maasi yale ni madogo kutokana na mbinu za shetani anazotuhalalishia ndani ya nafsi zetu na kutuonyesha kwamba si lolote si chochote. Katika hadithi ya Anas ibn Malik, maelezo ya Anas ibn Malik, hii sio hadithi, ni maelezo ya huyu sahaba ambaye aliishi umri mrefu kuliko sahaba yote mwingine. Huyu ndo sahaba wa mwisho kufa, Anas ibn Malik, ambaye alikuwa anaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliishi zaidi ya miaka 100 na alikutana mpaka na matabiini. Kwa hiyo anawaelezea watoto wa masahaba, anawaelezea matabiini, wakati huo masahaba wengine wote wamekufa. Anawaelezea hali ilivyokuwa zama za masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, innakum lata'maluna a'malan, hakika nyinyi hivi sasa katika zama hizi mtafanya matendo ambayo hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r, Ni madogo katika macho yenu kuliko unywele. Haya mambo mnayafanya mnayaona ni madogo kuliko unywele katika macho yenu. Inna kunna lana'udduha ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam min almubiqat, lakini hayo ambayo mnayafanya katika maasi katika zama hizi hizo, anazungumzia Anas ibn Malik, yani baada ya miaka 100 ya maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza na kizazi bora kabisa cha matabiin. Anaambia mambo mnayoyafanya sasa hivi mnayaona ni madogo katika maasi kama vile nywele. Sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo mnayoyafanya tulikuwa tunayahesabu ni katika mambo yenye kumwangamiza mtu, ni katika madhambi makubwa. Lakini kutokana na zama zenu nyinyi mmeyafanya madhambi haya yamekuwa ni madogo. Subhanallah. Sasa Anas anazungumza katika zama hizo ambazo ni zama bora kabisa. Je, Anas ibn Malik angekuwepo katika zama zetu leo angesemaje? Zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizisifia, yeye bado anawaambia kwamba kuna mambo, kuna maasi mnayoyafanya mnayaona madogo, zama zetu sisi tulikuwa tunayaona ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Hii ni dalili ndugu zangu kwamba tunaishi katika zama ambazo zimejaa madhambi yaliyokuwa makubwa. Bila kumuomba Allah, kumtegemea Allah na kujitahidi, tusitarajie ndugu zangu Waislamu kwamba tunaweza tukafikia katika kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo hali ya vijana wetu na sisi wenyewe tunaiona, tumezama katika maasi ambayo tunayaona madogo. Waislamu na simu za mkononi, vijana na vijana nilikutana nao katika moja ya misikiti, wamevaa tisheti zao, washabiki wa timu za mpira msikitini, sio msikiti huu lakini. Nikawauliza vijana, mnajua kilichoandikwa hapo mbele? Ase Sheikh, imeandikwa kitu fulani hapa. Nini maana yake? Sasa hii masuala ya kubeti. Lakini ndio yuko msikitini hivyo. Haelewi au anaona ni jambo la kawaida kuvaa t-shirt inayotangaza kamari, sio tu akatembea nayo mtaani, bali akaingia nayo msikitini, akasujudu nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile anamcheza shere Mwenyezi Mungu kwamba kamari ni halali wala haina uharamu wa aina yote. Na hili jambo limeenea ndugu zangu katika mujtamaa wetu. Watu wanajihalalishia vitu vyepesi vyepesi. Unakuta watu wanauza jezi hizo zinatangaza kamari, ukimuuliza sasa tutafanya nini shekhe, ndio mazingira yetu haya. Yaani anahalalisha kirahisi kabisa. Jezi inatangaza pombe au nguo inatangaza pombe. Sasa mimi sijatengeneza, lakini ametengeneza watu wengine, mimi nauza tu, bila kuelewa kwamba yeye anasaidia katika kueneza mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Tunaona ni mambo mepesi. Leo mtu unashindwa hata kuingia katika saluni kunyoa. Saluni zote zimejaa wanawake. Ukifika ukikaa, anakuja kukufunga kitambaa mwanamke, anayekufutafuta mwanamke, ukimaliza uende ukaoshwe na mwanamke. Na sisi tunaona ni mambo mepesi. Sasa nitoke na nywele zangu, si nioshwe bwana? Nioshwe niendelee na safari zangu. Lakini anayekuosha ni nani? Anayekushikashika ni nani? Ni vitu vya haramu, tena haramu iliyokuwa kubwa. Lakini kutokana na tunaona haya ni maasi madogo, ni mazingira yetu jinsi yalivyo. Haya yanayotupata ndugu zangu ni kutokana na kuhalalisha maasi ambayo tunamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha anahadithia, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Aisha, ewe Aisha, iyaki wa muhaqqirati dhunub, jiepushe sana na madhambi unayoyadharau. Jiepushe sana na madhambi unayoyadharau. Fa inna laha min Allahi taliban, kwa sababu madhambi hayo Mwenyezi Mungu ameyawekea malaika ambayo anayaandika. Wewe unayaona madogo, unayoyadharau, lakini Allah anayahitaji na amemweka karani maalum ambaye ataandika madhambi hayo ambayo wewe unayadharau na kuyaona ni madogo. Haya ni maneno ya Aisha radhiallahu anha akisimulia usia aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullah ibn Mas'ud anasema, innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu fi asli jabali yakhafu an yaqa alayhi, hakika Muislamu aliokamilika imani yake huyaona madhambi anayoyafanya yeye ni sawasawa na jabali ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka juu ya kichwa chake. Anaogopa kwamba lile jabali wakati wote Mwenyezi Mungu anaweza kuliachia likamsaga saga. Ndio muumini wa kweli anayaona madhambi yake.
Madogo na makubwa, yani ana hofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna alfajira yara dhunubahu kadhubabin waqa'a ala anfihi, lakini mtu fajir mwovu ni yule ambaye anaona madhambi yake anayoyafanya ni kama nzi anapitapita katika pua yake, anamfukuza fukuza hivyo. Yeye anaona madhambi madogo hayana maana yote. Huyu ni mtu fajir. Sasa mimi na wewe tukihalalisha kuyafanya madhambi tunayoyafanya yakawa ni madogo mbele ya macho yetu, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa, tunaingia katika sifa ya fajir ambaye tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asinijalie mimi wala nyinyi ndugu zangu kuingia katika sifa hii. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulete tauba ya kweli na tujikurubishe kwake kwa kufanya ibada mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, viumbe waliokuwa waovu kuliko viumbe wote ni wanafiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fi darkil asfali minan nar, adhabu yao watakuwa wako katika daraja ya chini kabisa ya moto. Baada ya wanafiki ndio wanakuja makafiri na watu wengine, na wanafiki ni Waislamu, watu wametamka shahada. Lakini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na maovu yote waliokuwa nayo, hakuna mnafiki aliyetuhumiwa kwa kuacha kuswali. Hakuna. Wametuhumiwa kwamba walikuwa wanasimama kuswali kwa uvivu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali na Waislamu wanasimama kwa uvivu. Hawa ndio watu waovu kuliko wote. Sasa huyu Muislamu ambaye haswali kabisa na anajihalalishia kutokuswali na anafanya dhambi lile likawa dogo, na ukizungumza naye anakuambia bwana, tutajaliwa bwana. Na wengine tu humu ndani, sasa Ijumaa kwa Ijumaa tunaswali. Swala tano zingine tukijaliwa bwana. Yaani unachukulia kama ni kitu chepesi, wakati hata mnafiki hakuacha swala, tena swala ya jamaa. Hawa wanafiki walikuwa na wake zao na mabinti zao. Haijathibiti katika vitabu vya sira kwamba kuna mke wa mnafiki alitoka barabarani akatembea bila hijabu au binti yake. Haijawahi kuthibiti. Leo sisi mabinti zetu, wake zetu wanatoka hawana mavazi ya stara, na ukiambiwa sasa, shekhe bwana, unajua nimejaribu sana kumrai, kuzungumza naye, sio kuongea hivi. Ukizungumza na wewe mama anakuambia, shekhe, unajua bwana maisha jinsi yalivyo, kujitandatanda sana hii, unajua bwana imani iko moyoni, na hivi. Yani falsafa nyingi ni kuhalalisha dhambi na kuifanya dhambi ni ndogo. Lakini katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwanamke wa Kiislamu, awe muumini wa kweli, awe mnafiki, awe asia, ambaye alitoka barabarani bila stara. Sasa njoo angalia katika zama tulizo nazo. Ndugu zangu Waislamu, hali sio nzuri ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ambaye yanajitokeza katika mujtama, katika maisha yetu, ni sababu ya maasi ambayo tunayafanya. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia tusidhulumu nafsi zetu, ni kwamba kila mtu ajitathmini. Hatuwezi kuacha kufanya madhambi. Sisi ni wanadamu, tunakosea, lakini yasiwe ni madhambi ya kuhalalisha, yawe ni madhambi mtu anayafanya kwa kukosea, anayafanya kwa bahati mbaya, anayafanya kwa kuteleza, na akishateleza anarudi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira, na Mwenyezi Mungu anamsamehe. Lakini sio kutoa fatwa ndani ya nafsi yake ya kuhalalisha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha, wewe ukasema haya mambo ni halali. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.